Mimi naitwa Gloria Kaaya, mimi ni mkuu wa sehemu ya rasilimali watu na utawala. Kama alivyosema mkurugenzi mtendaji CPA Pius Maneno wakati wa ufunguzi, ameeleza kwamba warsha hii haihusu tu wahasibu wala wakaguzi, inahusu pia sekta zote au fani zote au taaluma zote ambazo kwa namna moja au nyingine zinaweza zikawa champion wa kuweza kushughulikia masuala ya taarifa endelevu, yani sustainability report. So mimi kama HR ambaye ninadili na rasilimali watu lakini pia na administration katika taasisi, inatuhusu sana kwa sababu tukiangalia maeneo haya matatu, mazingira yani environment, social yani jamii, lakini pia governance yani utawala bora, ni masuala ambayo hayaepukiki katika kuifanya taasisi iweze kwenda mbele, lakini nchi iweze kuwa wanasema nchi ambayo inategemewa. Kwa hiyo tunategemea kuweza kujifunza zaidi, kujua namna gani tutaweza kutengeneza ripoti zetu ambazo zitakuwa nzuri, namna gani tutaweza kuangalia katika shughuli zetu tunazozifanya za kila siku zisiwe na madhara katika mazingira, namna tunavyotumia karatasi. Maofisini tunatumia sana karatasi. Ukiangalia kutoka NBAA tuko washiriki kutoka idara mbalimbali, mitihani, seminars na member service, lakini lengo ni kuangalia katika shughuli mbalimbali tunazozisimamia tuweze kuwa champion wa kuweza kutekeleza swala hili. Lakini kikubwa hata pia kwa jamii, kwa sababu sisi tunadili na wafanyakazi, taasisi zinadili na jamii, jamii ile ambayo inatuzunguka, jamii ambayo iko pamoja na sisi, kuangalia namna gani tunaweza kurudisha kwa jamii, kurudi kwa jamii na kutekeleza masuala mbalimbali ya kijamii, pia katika masuala mazima ya utawala bora.